Hivi Somoe, mimi kosa langu nini? Kosa langu kukuchukua na kuja kukaa na wewe hapa? Hilo ndo kosa langu? Eh? Kwa nini umeamua kunifanyia kitu cha ajabu kama hichi? Hivi majirani hapa wanatuchukuliaje mimi na wewe? Na ukiangalia mimi na wewe baba mmoja mama mmoja, hivi wanatuchukuliaje sisi hapa? Somoe, nimekusaidia, nimekupa hifadhi nyumbani kwangu. Leo unakuja kunifanyia hivi kweli jamani? Ama kweli wema wangu umeniponza. Sasa sikiliza nikwambie, siwezi kuishi na mtu kama wewe. Naomba ingia ndani, chukua kila kilichokuwa chako, ondoka. Umenielewa wewe?
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe, mimi nimekosa. Somoe, nimekukosea sana dada yangu. Mimi nitaenda kupata msaada wapi zaidi yako? Nani mwingine mimi anaweza kunisaidia dada? Dada, naomba unisamehe.
Usinishike.
Ni shetani tu alinipitia dada yangu. Nisamehe mimi.
Eti shetani amenipitia. Shetani wewe amekupitia upande gani? Sikiza nikwambie, siwezi kuishi na mtu kama wewe. Wewe ni mnyama. Nenda kaishi huko na wanyama wenzio. Naomba chukua kila kilichokuwa chako, ondoka. Mimi siwezi kuishi na wewe Somoe, si uondoke.
Mke wangu, unaona hizi nyanya za kwa kesi hizi? Nyanya sijui mnaenda kununuaga wapi hizi. Sona hizi. Bonge bonge.
Tunaenda huko huko, lakini leo amekupendelea. Sijui nyanya zimekuwa nyingi sokoni.
Kwa nini sasa?
Nzuri au umetoa hela nyingi zaidi?
Hamna, nyie mkifika si mnakuwa mnarembua rembua hadi kesi anachanganyikiwa. Anapaga nyanya mbovu.
Wewe mwenyewe umepewa hii hapa.
Hiyo nyongeza hiyo.
Kama nyongeza sawa.
Sasa mke wangu, leo tuna mgeni.
Mgeni?
Na mgeni
Yupi huyo?
utamjua, ni mgeni ambaye naheshimiana naye sana. Ni mtu wa karibu sana na mimi. Kwa hiyo leo napaswa naye uweze kumjua. Kwa hiyo nimeamua kwenda kuchukua hivi vitu utengeneze msosi wa kutosha, msosi mzuri. Hata mgeni akija kidogo aone kweli nimekula leo.
Sawa mume wangu.
Basi acha mimi ndio nikamchukua. Sawa.
Haya.
Nataka msosi kama uliompikia mzee Msindo. Maana mzee Msindo kwa simu haziishi. Sijapata kuona.
Yaani mpaka wazee wanasema, unajua mambo yangu nikikaaga jikoni na korofisha haswa. Kwa hiyo usijali.
Basi sawa kama hivyo basi ngoja nikamchukue mgeni.
Haya, usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Sawa, uwahi kurudi.
Basi poa.
Halo. Wewe Somoe, unalia kitu gani?
Maana mwenzio mimi nimefukuzwa, mwenzio nimefukuzwa, mimi hata sielewi nafanyeje.
Umefukuzwa? Na nani amekufukuza?
Dada tu mwenyewe ameamua tu kunifukuza, mimi hata sijui sababu nini mwenzio.
Uko wapi?
Niko hapa, kuna mti mkubwa hivi wa maembe hivi, alafu pembeni kuna kibanda, ndo nimesimama hapa.
Unajua unanichanganya. Basi ningoje hapo hapo, nakuja. Nakuja, nakuja.
Vipi shehe? Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Kwema?
Kwema, vipi?
Salama, sijui wewe. Nashukuru. Karibu bwana. Nikuta ndo natoka.
Bana. Bana, simu yako vipi? Umepoteza ama vipi?
Shehe wangu mtihani. Simu yangu bwana. Bahati mbaya iliingia kwenye maji bwana.
Hilo ndo tatizo. Unajua asubuhi mimi nimekucheki kwenye simu. Nikaona simu yako Hata mimi lazima nielekee nyumbani kwake nikamwangalie Sheikh Abdalla. Wewe si unajua leo Ijumaa bwana. Kwa Ijumaa bwana mimi napendaga dua pale nyumbani kwangu.
Sawa sawa.
Kwa kikubwa mimi hapa nimekuja ili twende nyumbani ukanifanyia hata dua. Tafadhali bwana.
Ndugu yangu, mbona unayani? Ni kweli dua ni swala la Mwenyezi Mungu, sawa, lakini sasa hapa mimi na kikao cha kidini pia nimealikwa, natakiwa niende. Sasa sijajua hapa itakuwa kwaje. Siwezi nikaenda huko afu baadaye nikapitia nyumbani kwako.
Kwani ndio kikao saa ngapi?
Kikao kitakuwa majira ya saa 9 9 hivi.
Saa 9 sasa hivi saa 6 kabisa hii tunaenda bwana shehe wangu.
Sasa unajua si ndo waandazi wa kikao, lazima tukae bwana, tuandae, tujadili mada eh?
Ah, Sheikh Abdalla hapana. Au hutaki nipate fadhila kwa Mwenyezi Mungu? Na mimi nina fungu langu bwana. Dua tu dakika kadhaa tutoa rehemu kidogo wazee nini. Pale bi mkubwa naye aandae maanjumati na kila kitu. Lisali moja tu shehe wangu.
Basi inshallah bwana, bwana hapa naona kisu kimegonga mfupa.
Lazima.
Basi inshallah bwana, ngoja basi niende hapo kwako, baada ya hapo inshallah nitaenda huko kwenye kikao.
Basi sawa, kwa uwezo wa Mungu ile swala kule halitofanikiwa kwanza hadi wewe ufike.
Yeah.
Tumalize haya majambo.
Wewe na unajiwazisha nini hapo? Mimi ndo kazi yangu ya kwanza asubuhi, fanya mazingira mimi nijue cha kufanya nini. Wewe mara huku mara huku mara huku mara huku. Mimi hata nikapiga hela mbele huko akina Idi Dole.
Kwani wewe sikulipi mimi?
Unanilipa lakini sio kaa hivyo wewe.
Basi usinipigie makelele, mimi nina mawazo yangu hapa. We vipi?
Shogangu vipi tena?
Yaani mimi kama nilivyokuelezea shoga yangu nimefukuzwa.
Dadako ndo amekufukuza? Eh? Yule si mmezaliwa tumbo moja yule.
Yaani wewe acha tu. Yaani ninavyokuambia dadangu anasikiza sana maneno ya watu. Hapa nilipo amenifukuza, sielewi tatizo nini. Anaamka tu ananifokea. Yaani mimi hata sielewi nafanyaje shoga yangu, sielewi.
Ila mimi nilikwambia dadako yule nitoka nitoke, lakini ana roho mbaya. Nilikwambia ulipoachika njoo ukae kwangu. Unaona yalokutokea sasa.
Naomba tu unisaidie, huu sio muda wa kwanza kulaumiana mwenzio, nisaidie maana mimi sijui naenda wapi. Sijui. Yaani naona kama mwisho wangu ndio umefikia hapa. Sasa na ukiendelea kunisema mimi nitakuwa katika hali gani?
Mamangu usilie. Kuwa na amani, utaenda nyumbani kwangu utakaa.
Oya, we ongea na shoga yako vizuri wewe, asinitie mkosi, mimi nitawabwaga huku nguni niondoke, ndo kazi yangu ya kwanza ujue hii.
Sasa kaka yangu, si mlikuwa mnanisubiria mimi? Si tunaondoka sasa, ukali wote wa nini?
Sasa kumbe mnauweka nini? Sasa mbona mnauweka usiku?
Kuwa mpole. Kuwa na amani, twende nyumbani. Utakaa mpaka uchoke, mpaka uanze maisha yako.
Kweli?
Kweli.
Nashukuru sana.
Twende na wewe, unakuwa mkali sana.
Au unasemaje?
Shukrani sana, usijali shehe wangu. Vipi tena shehe wangu, mbona umepigwa na butwa? Kuna tatizo lolote au?
Unajua nini Sheikh Abdalla? Unajua wanawake wengine wanataka ufanye kitu jamii ikuone mbaya.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Umeona shemeji yako? Mzigo mimi nimempa muda tu. Ndio bwana, mimi naenda kumchukua mgeni niliokuambia. Au sio bwana? Haya mambo basi rekebisha, mgeni akija apate riziki. Kwa tangu nilipokuja kule, tulipotoka kule hadi kuja hapa, ina maana mambo bado. Sasa hapo ufanye kitu cha ajabu, familia ikuone wewe mtu wa ovyo, wewe sijui huwezi kukaa na mke, wewe sijui vipi, vitu kama hivi.
Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Kwa hii hali jinsi ilivyo, kwa sababu umemwachia kitu, ghafla tu akiache na aondoke, Yaani hapa inaonekana kuna kitu hakiko sawa. Mimi nakushauri jambo moja, usichukue maamuzi ya hasira. Hebu jaribu kufanya naye mawasiliano kwanza, kwa sababu unajua maamuzi ya hasira ndani yake kuna shetani.
Sheikh Abdalla, lakini huu ni ujinga. Yaani hata kama kuna tatizo unaniambia, mimi si nimetoka hapa hapa. Unaniambia mume wangu kuna moja mbili tatu.
Sawa, inawezekana labda hilo jambo limetokea wakati wewe umeshaondoka. Hebu jaribu kufanya naye mawasiliano kwanza. Hebu mpigie, mpigie, mpigie ujue nini kuna tatizo gani, yani mbona imekuwa hivi.
Sheikh Abdalla, ya mambo basi tu.
Unaweza ukadharau alafu ukakuta kuna issue kubwa na nini.
Sasa nakwambia kabisa kuna mtu nakuja naye, andaa mapishi haya. Bado tena unaenda unafanya mambo yako ya kipuuzi. Inaita tu, inaita. Haipokelewi wala.
Apokei tena.
Ne, vipi? Wewe uko wapi wewe?
Nimepata dharura mara moja, kuna shida imetokea hapo, nakuja.
Sasa maana dharura gani hiyo bila mimi mume wako kufahamu? Eh?
Nimetoka mara moja, nakuja sasa hivi mume wangu.
Kwa tatizo gani? Tatizo gani hebu niambie?
Nakuja sasa hivi.
Eh?
Vipi? Amesema kuna tatizo gani?
Haja niambia kuna tatizo gani? Yeye kaniambia kuna tatizo. Sasa kweli ya matatizo tu yanakuja matatizo tu from nowhere, sijui vipi. Eh?
Sikiza nikwambie jambo moja shehe wangu. Kwa kuwa ameshakwambia kuna tatizo na nimemsikia hapo anasema sijui atakuja sasa hivi. Hebu vuta subira, vuta subira. Endelea kumsubiri. Inna Allahumma sabirina, kila mwenye kusubiri yupo karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msubiri kwanza, akija atakwambia tatizo gani lilokuwepo. Sawa? Wala usichukulie hasira.
Hizi subira nyingine lakini Sheikh Abdalla zitakuwa majuto hizi. Mimi nakwambia shehe wangu.
Sikiza nikwambie kitu. Nakumbuka nilikwambia kwamba leo na kikao cha kidini, nimekuja hapa kwa heshima yako tu.
Ndio.
Kwa hiyo kama hutojali kwa kuwa kuna tatizo limetokea, basi msubiri shemeji atakapokuja, utakapomuuliza akwambia tatizo gani utanijulisha. Mimi ngoja niwahi kwenye kikao basi. Siku nyingine inshallah tukipata nafasi nitakuja na mimi nitapata kidogo chochote kitu.
Sawa Sheikh Abdalla, ila naomba tusameane shehe wangu.
Usijali shekhe, usijali katika hilo, ondoa shaka. Usijali.
Ila nimekutoa kwenye mambo yako kule nimekuleta huku, alafu tena inakuwa vurugu tafrani shehe.
Usijali, hivi ni vitu vya kawaida. Hakuna mafanikio yote yanakuja bila changamoto. Usijali shekhe.
Basi sawa baba shehe wangu. Wewe karibu sana. Siku nyingine pia ni siku vile vile.
Inshallah basi. Lolote linalotokea usisahau kunijulisha.
Basi haina shida.
Ngoja niwahi.
Haina shida shehe wangu.
Usisahau kunijulisha.
Sawa.
Hapo.
Karibu mgeni, jisikie kama uko nyumbani.
Asante, hongera, umejitahidi.
Asante, karibu, kuwa na amani.
Mushentaiya mujingo jinja. Jamani, muda unakwenda, nahitaji kufanya kazi nyingine, nipeni changu niondoke.
Wewe nayo hela yako, si ndio unapewa? Si ndio tumefika hata mzigo hujashusha. Mbona unakuwa mtata?
Mzigo kitu gani huu? Sinainua tu hapo nashusha, mimi naondoka. Niatagia muda ule mnakuja hapa mnajadiliana, mimi nataka changu niondoke. Didole ataka gunia la viazi kule, madumu ya kuoshea kuku.
Nilimpigia. Kwa hiyo ngoja nijaribu kumpigia tena.
Za sasa hivi.
Safi. Huyu nani?
Samahani mume wangu, tunaweza tukazungumza?
Ile haliwezekani. Ile haliwezekani ya Mayana. Kama hujanishirikisha mimi mume wako, ile haliwezekani. Na sihitaji kulisikia.
Mume wangu, yule ni rafiki yangu, siwezi nikamfukuza. Usiseme maneno kama hayo.
Rafiki yako kitu gani? Rafiki yako kitu gani Amayana? Eh? Yule amekuja analia. Wewe unajua kafanya tukio gani? Unajua kafanya nini huko? Ameua, amemchoma mtu kisu.
Mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Sijui kuua, sijui kuchoma na visu, hawezi.
Nakwambiaje mimi hili silihitaji. Nisikilize Mayana. Hili mimi silitaki. Huyu sitaki mimi akae katika nyumba yangu. Akija akifa hapa.
Anakuja anakufa hapa.
Sasa mume wangu, masuala ya kufa yametokea wapi? Yule ni rafiki yangu toka utotoni ninavyokuambia namjua. Eh?
Hapa akai. Hapa akai Amayana yule. Mimi natoka. Natoka Amayana. Nikirudi sitaki kumkuta huyo. He.
Mume wangu, taka usitake atakaa. Na kama utaki hakai, naomba unipe talaka yangu niondoke.
Unasemaje wewe? Unapata wapi ukiburi wa kuongea maneno ya kipumbavu kama hayo? Nisikilize. Itajulikana mimi na wewe nani mwanamume katika hii nyumba.